Yetu imepata mtendaji mkuu hivi karibuni na tayari ameshapekuliwa na watendaji wenziwe pale makao makuu ya chama na serikali, nikiwa na maana Dodoma, mnamo tarehe 4 ya mwezi huu wa 10 pokelewa hapa Dar es Salaam, ambapo sasa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana ndugu yangu na yupo tayari rasmi kuanza kazi za Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Lakini viongozi wetu wakuu tukasema kwa lengo la kuimarisha umoja, lengo la kuimarisha mshikamano na lengo la kwenda pamoja, si dhambi vibaya, na sisi tukamkaribisha kama viongozi wenu wakuu na kutambulisha kwa vijana wengine wa nchi. Maana leo tukaja hapa nzima kwa niaba ya vijana wote Tanzania, naomba mumpokee Comrade Lulandala. CCM oye! Pamoja na hilo lakini nikutake sasa, ndugu yangu katibu mkuu, hapa uanze na miongoni mwa haya. UVCCM hatutaki tena kuendelea kuona wala kusikia vijana wenzetu wakilalamika kwa sababu yenu nyinyi mlio viongozi zetu kuanzia ngazi ya taifa mpaka chini huko za bakuli. Sasa umefika wakati Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kujitetea kuanzia taifa hadi huko chini. Tunataka kuiona Jumuiya ya Umoja wa Vijana kuja na namna ya kuinua uchumi wake katika husika.
Daktari Samia Suluhu Hassan ametutoa mtaani kutupeleka saiti kwenye kilimo, ametutoa mtaani kutupeleka saiti kwenye ongezeko la ajira ya vijana nchini, ametutoa mtaani kutupeleka saiti kwenye mikopo kutoka katika mifuko ya uwezeshaji. Dr. Samia oye! Ndio maana tumekuja kifua mbele tukiamini kwamba sisi vijana ndiyo jeshi la chama, sisi vijana ndiyo walinzi wa chama chetu cha Mapinduzi, na kupitia katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 5 kifungu cha kwanza kwamba ushindi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni lazima. Kupitia hadhara hii, niombe niwaambie vijana wa Kitanzania, baada ya miezi 4 ya kutokukamilika kwa safu, sasa umoja wa vijana safu imekamilika. Nitume salamu kwake mpendwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumepokea kwa unyenyekevu mkubwa uteuzi wake wa Kamaradi Lulandala kupitia kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM, na sisi umoja wa vijana, bila shaka mwenyekiti, tutashirikiana na jembe huyu tulioletewa, tutashirikiana na vijana wenzetu kupeleka mbele gurudumu la umoja wa vijana pasi na kujali itikadi za vyama vyao nchini kote, mikoa yote, wilaya zote hadi kwenye mashina. Dr. Samia oye!
Sasa Wazanzibari wanachokihitaji ni matunda ya mapinduzi, sio simulizi za mapinduzi. Simulizi za mapinduzi zimesimuliwa takriban kwa miaka 60 iliyopita. Sasa Wazanzibari walichokuwa wanahitaji ni matunda ya mapinduzi. Hivi tunavyozungumza, miradi ya maji Zanzibar ni mikubwa. Sasa hivi tunaenda kuondoa kabisa tatizo la upatikanaji wa maji. Mradi wa Exim Bank takriban dola za Kimarekani milioni 100 ambazo almost zimeshatumika na mwezi Novemba huu miradi yote inakamilika. Lita takriban 117,000 zitapatikana. Ni lita nyingi sana za maji. Kwa ufupi ni kwamba maendeleo yaliyopigwa na Dr. Hussein Mwinyi ni makubwa.